Baada ya kile kilichoitwa uchaguzi, sisi kama chama tumekipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu tumegundua wenzetu Chama cha Mapinduzi hawawezi tena kufanya uchaguzi na sisi, wanatuogopa, na ndio maana dola inaingilia kati kuamua uchaguzi. Siku hizi jeshi la polisi, usalama wa taifa, wote kwa pamoja wanakisaidia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunashindana na dola, tushindana na Chama cha Mapinduzi. Wao wameshakuwa sio wapinzani wetu tena. Kwa hiyo tunatafakari namna ambavyo tunatakiwa tuendeje kwenye uchaguzi. Ndio maana sasa hivi tumekuja na no reform no election. Kama kutakuwa hakuna mazungumzo, basi uchaguzi hautakuwepo, kwa sababu haya yalikuwa yatokei nyuma. Kwa hiyo imebidi sasa yatokee ili sisi wapinzani tuzidi kuimarika. Kwa hiyo tunaimarika, wakati mwingine tunapoenda kwenye uchaguzi tutahakikisha kutakuwa kuna mazingira rafiki ambayo sheria lazima zibadilishwe, taratibu zibadilishwe, twende kwenye uchaguzi ambao tutaamini utakuwa ni free and fair election, ili tuwe na imani ya kuingiza nguvu zetu tena, kwa sababu uchaguzi ni bajeti, kuna fedha, nguvu za watu, watu wanapata imani, wanaenda kushiriki swala za chaguzi kwa sababu wanaamini wanaenda kumchagua kiongozi wanayempenda. Sasa kama mwisho wa siku kunakuwa hakuna uchaguzi, maana yake tujue otherwise tusiingie tena kwenye uchaguzi au tutafute mbinu mbadala. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujipanga na hatuwezi kurudi nyuma, na haya madhara kama taifa hayawezi kutuacha salama. Juzi tumeona kulikuwa kuna zoezi la siku 7 kujiandikisha, watu hawajitokezi, watu hawajajitokeza kwa sababu wanakatishwa tamaa na matendo ya Chama cha Mapinduzi kuiba uchaguzi.
Naam, mwenyekiti, ni maeneo gani ambayo pengine uliyaona kabisa kwamba yalileta dosari ya moja kwa moja kiasi ya kwamba hata ninyi mkatilia mashaka uchaguzi uliofanyika?
Ni maeneo kwa mfano mimi mkoa wangu licha ya kuwa tumepata vijiji 12 vya jasho na damu, lakini kuna maeneo kabisa walikuwa wanaingiza kula. Kuna eneo askari polisi anaingiza kula kwenye box. Lakini pia kitendo cha msimamizi wa uchaguzi anapaswa kutangaza matokeo kituoni, anabeba maboksi anapeleka halmashauri. Tumeona hapa Kyela maeneo mengi yametokea, Ipinda huko, lakini pia kuna maeneo ya Mbeya vijijini, kuna maeneo ya Mbarali, yote hayo walikuwa wanabeba maboksi wanaenda kutangazia halmashauri. Hakuna utaratibu kama huo. Kwa hiyo ni matendo ya kihuni ambayo yalifanyika kwenye ule ambao tunaita uchaguzi, lakini haukuwa uchaguzi. Ndio maana nimesema Chama cha Mapinduzi hakiwezi tena kushindana na Chadema, isipokuwa sisi tunashindana na dola.
Naam, tunaelekea sasa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Upi ni msimamo wa chama?
Msimamo wa chama no reform no election. Yaani huo ndio msimamo wa chama. Hatutashiriki uchaguzi kama hatutaingia kwenye makubaliano ya kuondoa zile sheria ambazo ni za hovyo ambazo zinapelekea mazingira ya kuiba uchaguzi. Kwa hiyo utakuwa ni msimamo wetu, na wasije wakafikiri kwamba tutawaacha wafanye uchaguzi peke yao kama ambavyo wamezoea. Kutakuwa hakuna uchaguzi. Yaani uchaguzi hautafanyika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi wanayaona haya na wanayasikia, waendelee kuyafanyia kazi. Hatutaingia kwenye uchaguzi kama kutakuwa hakuna kubadilisha sheria kandamizi dhidi yetu.
Asante sana mwenyekiti, pengine sema kidogo sasa kuhusiana sasa na neno lako la jumla sasa kwa ajili ya uchaguzi unaoendelea.
Okay, mimi nataka tu niwaambie Watanzania, hatuwezi kuipuza siasa. Siasa ni maisha yetu, hatuwezi kuzila uchaguzi. Tukizila uchaguzi kwa maana ya kwamba kuto kuwawajibisha Chama cha Mapinduzi kwa umoja wetu, maana yake tutakuwa tunazila maisha yetu. Kwa hiyo mimi naomba waiunge mkono Chadema kwenye hii kampeni yetu ya no reform no election. Wakituunga mkono Chadema, ndipo ambapo serikali hii yenye kiburi na jeuri itaona kuna kila sababu ya kukaa mezani ili kutengeneza tume huru ya uchaguzi ambayo itasikiliza maoni ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wasipuuze hii kitu ambayo Chadema tumeianzisha kama kampeni, watuunge mkono ili kupeleka msukumo wa pamoja. Sisi kama taifa tuwe tuna jambo moja la kupigania uchaguzi ambao huru na haki, kwa sababu siasa ni maisha. Viongozi hawa ndio ambao wanaleta maendeleo, ndio ambao wanaleta umoja na mshikamano. Kwa hiyo hili halituhusu Chadema peke yetu, taasisi za kiraia, watu wote linawahusu hili.
Tumesikia uchaguzi wa Chadema ngazi ya taifa unaendelea kumtafuta mwenyekiti wa Chadema taifa na nafasi zingine kule kwenye ngazi ya taifa. Mkoa tumesikia maeneo mengine wamejiweka na kujipambanua kwamba sisi tuko mlengo, tunamuunga mtu fulani na mtu fulani. Kwa mkoa wa Mbeya?
Mkoa wa Mbeya tunaendelea kujipanga. Nafikiri siku chache zijazo tutatoa msimamo kama mkoa, lakini mimi binafsi nilishasema mara kadhaa, nilikuwa mtu wa kwanza kwamba mimi namuunga mkono Freeman Mbowe, mwenyekiti wangu wa chama, kwa sababu kwa muda aliyokijenga chama ndani ya miaka 20 hatuna shaka naye na bado tunamhitaji. Na nikasema mahali pengine kwamba kiongozi wa chama cha upinzani habadilishwi ovyo ovyo, brother.